Wamekalia kimoja chuma goli la Pacome Zouzoua. Kwani kuna la kusema na ligi tunaongoza. Sasa hivi tunatoa dozi ya moja moja. Limepigwa pira msanko utatoa ama utoi.
Ndio.
Yani ni sanko kwa bako kwa Yanga utoboi. Kimoja. Kolo kala kingapi? Costi kala ngapi? Singida kala ngapi? Alafu iko cho kimoja kuna watu waliji.
Kinauma hicho, walijiweka.
Walisema wamezoea kuharibia clean sheet.
Bana, mechi ya saba kwenye ligi, ukienda in general, mechi ya nane, ya nane leo.
Ya nane? Ya nane.
Bana, alikuwa anapunguza alama.
Alama 24.
Nzuri sana.
Sasa wewe unatupunguzia wewe.
Mechi 8 ufungwi kwenye ligi.
Sasa unataka nini?
Mechi 8 unashinda tu.
Ufungwi.
Kama walichelewa
Bana.
Sio tu kufungwa, hujaruhusu hata ba.
kuscreenshot msimamo bao.
Alafu kuna watu wana mechi 10 hujue kwenye hii ligi.
Mbona
Yaani nyewe tunasema tena, kama kuna mtu hakupata picha wakati anaongoza ligi, hiyo picha hatoipata tena. Kama kuna timu haikupata picha wakati anaongoza ligi, Singida niliwaambia leo, niliwakumbusha leo, pigeni picha kabla ya mechi. Ile table ichukueni, kuwekeni kwenye kumbukumbu kwamba kwenye mechi 7 za kwanza tulikuwa tunaongoza. Baada ya hapo mechi ya 8 tukakutana na Yanga, shughuli yetu ikaishia hapo.
Shwa.
Sasa leo shughuli imeisha. Hivi Yanga ana michezo miwili anaidai na anaongoza ligi, akiipata hiyo michezo miwili inakuwaje? Hivi nyinyi mnaelewa maana ya Yanga kucheza Zanzibar? Yanga akicheza Zanzibar ndo anafyeka vile vichaka. Tulikuja hapa kwenye CAF Champions League,
Ifike kipindi kwanza tumuombe Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi tufanya mazingira uwe.
uitwe Yanga Amani Complex au Yanga Arena, Yanga Amani Arena.
Ifike kipindi. Ifike tu kipindi, ifike tu kipindi.
Yeah, yani kwa sababu uwanja unatutendea haki,
Wazanzibari watu wake Mheshimiwa Rais wanapata raha.
kwa sababu Wazanzibari wanaipenda sana Yanga.
Sasa ehe,
Yahe mpo yahe nyieni Yanga ni yenyi Simba.
Yanga
Unaona Mheshimiwa Rais, huu uwanja kuanzia leo tunaomba uitwe Yanga Amani
uitwe Yanga Amani Complex.
au Yanga Arena, ila Amani tusimsahau kwa sababu Amani ndo baba wa Yanga.
Basi umemaliza.
Yani Amani yeye ndo kasababisha Yanga inaishi. Bana, si tuna enjoy. Mchezo ulikuwa mgumu, pamoja na yote ugumu umetiwa na kwamba walikuja na staili ya Kiswahili, wamekuja na rafu staili, wamekuja wacheze kwa kutugonga gonga. Wanaamini kwamba wakituchezea rafu za kutosha Yanga wataogopa kutia miguu baada ya kupata injury ya juzi na Coastal Union.
Na hilo aliona kwamba mbele tuna game ngumu, labda tutaweza tukalegeza legeza.
Tutaogopa. Na hiyo haiwezi kutokea. Sisi kila mchezo uliokuwepo mbele yetu ambao tunaucheza sasa hivi, huo ndio mchezo ambao tunautaka alama. Yaani huo wa kesho kutwa, huo tutakutana nao tu na tutampanga mtu yote.
Yanga hiyo utake wewe, utake nginja nginja twende, utake ustaarabu twende, utake pila pasi twende, utake pila uwanja bovu bovu, counter attack twende. Yaani wewe pila unalotaka wewe.
Fumau, mimi kuna mjadala wangu nautaka.
Ehe. Upi huo?
Wanayanga mpo?
Tupo.
Wanayanga mpo?
Tupo.
Habari za Pacome mnazo?
Hapana.
Habari za Pacome mnazo?
Hatuna.
Kwenye mitandao mnasikia nini? Kwenye mitandao mara unasikia si Pacome kagoma, mara sijui Pacome anataka kwenda kwa Madunduka.
Mara kashasajiliwa
Hivi Pacome huyu, sisi tupo wana Yanga wenye Yanga yetu, Pacome aende kwa Makolo?
sasa.
Tupo jamani.
Na tangu aje hiyo timu anataka kwenda haijachukua makombe. Yaani mtu akacheza na mtu kagoma katikati.
Maamuzi yetu ni nini? Maamuzi yetu ni nini? Hii hapa.
Kadi ya wanachama.
Ngoja ngoja nitoe maamuzi. Yaani wana Yanga, kama hatujataka kumbakiza Pacome, hichi kidude ndio kinambakiza Pacome.
Kichinjio hiki hapa, hiki hapa.
Hichi hapa hichi.
Kadi ya wanachama.
Au tupitishe daftari kwamba injinia tuwekee namba pale, sisi tutamlipa mshahara Pacome.
Bwana.
Sisi tuchange bukubuku hata 2000 2000.
Tuna uwezo huo.
Sisi tuna uwezo huo.
Kwani klabu haina uwezo?
Yaani kama tunaamua sisi ndio wamiliki wa timu, kwani timu ya Yanga ya nani?
Hii sio timu ya familia kama ya Na dadangu wa Mombasa hapo.
Mudi su Mudi na dada yangu amekaa pale.
Wa Mombasa Mombasa huyo.
Bwana Godi, wakati tunaangalia kikosi tukamwona Dennis Nkane anakwenda kuanza kwenye gemu hii ya leo, wengi wakasema kama kocha amedharau gemu, tunamwona, lakini pia Baka naye yuko nje. Hii ilikuwaje?
Ndizi tamu, kumbe kimoja kizuri. Ndizi imekula moja tu, lakini mdomo raha. Nisikize nikwambie ndugu yangu, unapoambiwa Yanga ina squad